Oye, ebana, nimeona sio vibaya sana kama nitagongea mic, nitagongea kipaza hiki hapa ili niweze kukuambia wewe hili ambalo limemtokea msanii anayefanya poa hivi sasa kwenye mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Hapa tunamuongelea Harmonize Rajabu aka unaweza kumuita Konde Boy, lakini vile vile ukimuita Tembo utakuwa haujakosea sana. Ebana, tumepata taarifa ambayo imemkuta Harmonize, ambacho kiukweli ni kitu ambacho hakijawafurahisha watu wengi. So na mimi nikasema sio vibaya sana kama nitagongea mic za Limo Media ili niweze kukufikishia na wewe mpenda music, mpenda burudani, lakini wewe ambaye pia ni shabiki wa wasanii wa mziki wa kizazi kipya kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile mtu nguvu wa Limo Media, kabla sijashare na wewe story hapa au ile ambalo limemkuta Harmonize, basi nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe, ambapo sasa nikukumbushe unaweza kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii hapa yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele unaibonyeza pia, na kwa kufanya hivyo basi story na habari zetu zote kabisa zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Mimi naitwa Limo Grandson, ambaye leo nimeomba kipaza ili niweze kukujuza wewe kuhusiana na ile hapo ambalo limeweza kumtokea Konde Boy. Tunaweza tukamuita rais wa Konde Gang au mmiliki wa Konde Gang, Harmonize. Kama tunafahamu hapo nyuma kidogo, msanii ana hit na kufanya vizuri sana na ngoma yake ya Ushamba right now, Harmonize au alitujulisha kwamba kutakuwa kuna show inayoitwa In The Club Tour, ambayo hii show hii itakuwa inapita club mbalimbali au uwanja mbalimbali, sehemu za starehe mbalimbali Tanzania, ambapo In The Club Tour Harmonize alisema itapita mikoa mbalimbali nchini Tanzania, ambapo atakuwa na wasanii wa Konde Gang, tukiongelea Ibra, tunamuongelea Country Boy, tunaongelea Killy na Chidi, lakini pia tunaongelea wasanii wengine mbalimbali ambao Harmonize atakuwa anazunguka nao. Baada ya siku kadhaa Harmonize alitupa ratiba ya show yake ya In the Club Tour kutoka Konde Boy au Konde Gang Music, ambapo alisema tarehe 29 mwezi wa kwanza ataanza pale Mwanza, then tarehe 31 mwezi wa kwanza atakuwa Kahama. Lakini kwenye mwezi wa pili tarehe 21 mwezi wa pili atakuwa Mpanda, tarehe 24 mwezi wa pili atakuwa Katoro, tarehe 26 mwezi wa pili watakuwa Morogoro, tarehe 28 mwezi wa pili Dodoma, tarehe 3 mwezi wa pili Shinyanga, tarehe 5 Bukoba, tarehe 7 mwezi wa pili Muleba, tarehe 10 mwezi wa pili Geita, tarehe 12 mwezi wa pili Iringa, tarehe 14 Mbeya, tarehe 17 Sumbawanga, tarehe 19 Katavi. Lakini vile vile mwezi wa tatu alisema kwamba tarehe 3 mwezi wa tatu ni Tabora, tarehe 5 mwezi wa tatu ni Tanga, tarehe 7 mwezi wa tatu itakuwa Moshi Motown City, tarehe 10 mwezi wa tatu Arusha, tarehe 12 mwezi wa tatu Babati, tarehe 14 mwezi wa tatu Karatu, lakini tarehe 17 mwezi wa tatu Manyara, na kisha tarehe 20 mwezi wa tatu watu wazima wa In The Club Tour wanavuka maji na kwenda zao kule kisiwani Zanzibar kudondosha bonge la show. So waliotaka mashabiki na wapenda mziki ambao wako maeneo husika wajipange kwa tarehe yao husika. Yani kama uko Iringa basi utambue tarehe yako ilikuwa tarehe 12 mwezi wa pili, Konde Gang inatua hapo Iringa na kufanya makubwa. Lakini kama uko Katoro ilikuwa tarehe 24 mwezi wa pili, lakini vile vile kama uko Tanga ilikuwa tarehe 5 mwezi wa tatu. So Harmonize alianza kwa pale Mwanza ambapo kiukweli In The Club Tour ilifanya vikubwa, alishusha bonge moja la show pale watu wakaenjoy na vitu vingine kama hivyo. Kisha ikafuata Kahama ambapo Kahama ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa kwanza ambapo Harmonize alishuka pale na kupokelewa na watu wengi, ikiwa ni maandamano ya kumpokea. Akafanya show ikawa tamu kabisa, show kali na watu wakaenjoy. Kitu ambacho kimekuja kushangaza au kimekuja kushtua watu wengi ni lile ambalo limemtokea Harmonize right now, ambapo Harmonize peke yake ameweza kutujulisha kwamba hali yake sio nzuri. Yani ili hapa tunaweza tukasema ni jambo baya sasa ambalo limemtokea msanii pendwa wa music toka nchini Tanzania Harmonize. Kama tunavyojua jambo baya ni jambo lolote lile, inaweza kawa magonjwa, inaweza kawa majanga, vifo, ajali, matatizo na mengineo mengi. So Harmonize amekutwa na jambo ambalo sio jema, hivyo ni jambo baya, ambapo yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ametujulisha kwamba In the Club Tour ataisitisha kutokana na lile ambalo limemtokea. Tukiongelea tarehe 8 mwezi wa pili 2021 kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliweza kuposti clip ya video ikimwonyesha akiwa kwenye show kule Geita, Mwanza. Na kisha hapo chini aliandika hivi: natamani sana sana kuendelea na hili vibe in the club tour, but I have to go back for checking up. I am fuck sick. Sijui umenielewa hapo. Akasema ratiba mpya inshallah, yani akimaanisha kwamba yeye anatamani sana angeweza kuendelea kufanya ile show, ile tour ambayo aliitangaza, na hapa tunaongelea in the club tour, lakini sasa kwa bahati mbaya anatakiwa kurudi kwenda kufanya check up, yani kwenda kucheki afya yake. Kwa hiyo watu wasubirie ratiba mpya ambayo muda wote ule Harmonize ataweza kuitangaza. So swali hili hapa liliibua maswali mengi kwamba imekuwaje sasa amefanya show sehemu mbili tu, then hizo sehemu nyingine zote akaacha, kwa sababu show ya mwisho tunaona amefanya tarehe 31 mwezi wa kwanza pale Kahama Mwanza, na hizo show nyingine zote amesema sasa imebidi akacheki afya yake kwa sababu afya yake haijakaa poa, haiko bora, alafu atatupa ratiba nyingine. So watu wengi waliamua kutafuta kwamba imekuwaje, nini kimemtokea sana Harmonize mpaka kusema kwamba anatakiwa akafanya check up. Je, kapatwa na ugonjwa? Kama ni ugonjwa, ni ugonjwa gani? Kwa sababu sasa hivi duniani tunajua kuna magonjwa mengi yanatusumbua, lakini vile vile kutokana na yeye kujichanganya changanya sana, ile kupokelewa na watu, msafara ilikuwa mingi na nini, anagusana na watu na nini, so huwezi jua nini ambacho kimempata. Tukajaribu kumpigia simu lakini Harmonize hakupokea. Tukajaribu kumpigia mtu akiwa karibu sana na Harmonize ambaye alipokea na kutujulisha kwamba tu alisema kwa kifupi sana kwamba hali ya Harmonize sio nzuri, tuko njiani tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya yeye kwenda kupatiwa matibabu, check up pamoja na matibabu. Kwa hali yake haijakaa sawa, ile itakapokuwa sawa tutawajulisha na ataendelea na show. Tujitahidi sana kutaka kujua kwamba hali ya Harmonize imekuwaje sio nzuri mpaka aweze kutoka Kahama na kurudi Dar kwa ajili ya kwenda kutibiwa, lakini alishindwa kutuambia akisema kwamba hilo sio swala lake yeye kutuambia, ni swala la management. So tusubirie, lakini tujue tu kwamba hali ya Harmonize sio nzuri, anaumwa na amerudi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutibiwa kwa wataalamu au watu wenye taaluma nzuri sana ya kumtibu yeye. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo hii hapa pia niwajulishe wale watu ambao walikuwa wanasubiria show ya Harmonize kwa hizo tarehe ambazo zimetajwa hapo, ni kwamba show Harmonize amestopisha kwa sababu hayuko poa kiafya, namaanisha kwamba ni mgonjwa. Hivyo tusubirie muda wowote kupata taarifa yote kutoka kwenye management yake au kutoka kwake mwenyewe kwamba anaendeleaje au ni kitu gani ambacho kinafuata. So ile hapa ni swala fulani ambalo niliona sio mbaya sana kama nitakudropishia hapa. Mimi ni mtu wako nguvu, naitwa Limo Grandson, ambaye leo nimesema ni share na wewe story mbili tatu hapa. Asante na nikutakie wakati mwema. Enjoy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.